So mimi nikakimbia kule, nikakaa kule, nikawa nalala kwenye magari mabovu yale. Magari ambayo yamekuwa abandoned yale ya garage. Mimi natafuta moja na naingia ndani, najikunja mle ndani, nalala, naumwa na umbu nini. Naona usubuhi huyu rafiki yangu ananitafuta, ananiletea.
Ngoja, yote hiyo ni sababu ya usanii mwanangu.
Yote hiyo ni kwa sababu ya mziki, hii safari ya mziki.
Expand. Explore. Experience. This is extra, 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 extraordinary.
Yes, kwambie mtu mwanangu mazee, yani ikifika tu siku kama leo unajua tu ukiniona tu yani ni bonge la show, extraordinary experience kama kawaida, au sio? Mazee nashukuru sana mazee wale ambao mnaendelea kusubscribe, wale ambao mazee mnaendelea kushare, wale ambao mnaendelea kucomment, mazee ni hivyo hivyo. Mazee oe, wacha nikaribishe mazee mgeni wangu man. Kama kawaida mimi naitwa Labalaa, wacha nikaribishe mgeni mazee.
Yo, uko fulani.
Yo. Yo.
Inakuwaje?
Nikisema uko
Tunasema fulani, ukoo fulani.
uko. Karibu sana mwanangu man, mazee Cannibal man.
Au sio? Safi sana, safi sana.
Mazee oe, yani kabla tujaendelea ni kwa wale wakujui mwanangu, we introduce kiasi man.
Okay, bwana, mimi ndio naitwa Cannibal. Wengi wananijua kama Cannibal, lakini nimezaliwa kama Ralph Masai. Ndio maana napenda kujiita mjukuu wa Masai.
Kabisa.
Na hapa tuko na mwana wa Masai.
Mtoto wa Masai.
Au sio?
Kelly Masai.
So
Yo, big up sana mazee mwanangu kwa kutokea mazee, karibu mazee mita yangu hii.
au sio? Kabisa.
Hii ndio mita yangu mazee, hapa ndio waga tunarusha michongo kiasi.
One love. Naona extraordinary.
Kabisa. So mwanangu, yani kwa ufupi, yani hata si kwa ufupi, hata kwa urefu, yani ikiwezekana mazee.
Yes sir.
Wewe ukianza mziki mazee, wewe ukianza mziki yani safari yako ilianzia wapi na ilianzaje?
Okay, mimi safari yangu ilianza kidogo tofauti kwa sababu kwanza mimi ni mtoto wa kwanza kwetu pale.
Okay.
Alafu nilipenda manywele, nikapenda mziki. Unaona? Nilipokuwa mdogo nilianza mziki na dancehall na reggae music. Unaona? That's why unasikia paka sasa hii kuna ka utamu utamu ka reggae pale ka dancehall.
Haiwezekani, yani ipo.
So nilikwenda shule moja pale Mombasa inayoitwa Valentine's.
Ganjani.
Ganjoni. Pale Ganjoni pale. Ganjani MC.
Ganjani.
Bwana. Sasa pale nilikuwa na deskmate wangu fulani ambaye pia alikuwa kwa pia ameanza mziki mziki. Na huyo alikuwa kwa deskmate wangu ambaye alikuwa anaitwa Tom Thomas Mazera. Unaona? Kwa jina maarufu alikuwa anajulikana kama Premature.
Ngoja, Premature mmoja mmoja mmoja.
Premature huyo mmoja tu. Unaona? Yeye ndo alikuwa kwa kidogo amebobea katika hiyo mambo ya mziki mziki nini. So sikujua kumbe jamaa tuko primary, kumbuka class 6 hapo class 7. Kumbe yeye ni DJ usiku. Anaenda anapiga DJ. Sasa mimi sikujua hiyo part, lakini nilijua tu yeye ni msanii tu wa kuchana, maanake pale tulikuwa tunaimba zile mashagi zile ma ra e i o, wakumbuka hilo ngoma kina Spraga Benz nini.
Nakumbuka, mazee.
So nikipiga Buju huyu anapiga Terra Fabulous, nikipiga Spraga Benz anapiga Shaggy. Nikaona basi huyu ndo mwana, nikamweka karibu.
Ndio mwana huyu.
Unaona, kumweka karibu. Siku moja kanipeleka jam session fulani ambayo ilikuwa ko Florida pale Mombasa. Nika study game, nikaangalia, oh, kumbe ilikuwa kwa hivi, akaenda kaimba. Nikaona okay, kumbe mambo yanakwendaga hivi. Unaona, lakini mlangoni pale tuliletewa vurugu nini, kwa sababu tulikuwa bado sisi ni watoto wadogo sana.
Nakumbuka watu walikuwa wanafukuzwa F2.
Tuliletewa vurugu pale bila kitambulisho ingii nini, lakini tulikuwa na Godfather. Godfather ambaye alikuwa anaitwa Poxi Pressure. Unaona?
Ngoja. Mwanangu, wewe unajua ulimeet Poxi hiyo time ukiwa bado shule?
Tulimix Poxi mimi amenilea tokea hiyo time.
Ndio maana unapenda raga mwanangu.
Unaona?
Kwa sababu yule naye alikuwa anakamua.
Yule alikuwa icon wa hizo vitu sana.
Master wa hizo mambo.
Mazee, rest in peace brother man.
RIP, RIP father, always respect. Basi ikabidi jamaa akawa anatutetea pale, tukaingia, nikacheki game vile inaenda. Basi usiku jamaa mara moja moja akanialika kule anako DJ, unaona, akanipeleka Salambo pale.
Ngoja, Salangwengwe.
Salangwengwe, unaona club.
Ah! Mwanangu ulianza mapema.
Nilianza mapema bana, nilianza mapema, kichwa ndio maana kikawa kibovu hiki.
Ah, kichwa kibovu kweli.
Sasa kwenda pale nikawa na shangaa shangaa, manake ni mazingira ambayo siyaelewi, nikawa na shangaa shangaa. Watoto wa kike wanakuja bila nguo nini, mambo yanaendelea pale ndani, manake Salangwengwe sio kujua vile kulivyo.
Mazee, yani hiyo nani ambaye hajui Salambo man?
Ile ni alafu sasa sisi ni watoto wadogo, nimetetewa tu nikapita pale mlangoni nikaingia kule ndani. Basi nikaona kijana anafanya mambo, ana mix nini. Nikaona huyu yuko mbele, nikatamani kuwa kama yeye vile. Huku mtaani mimi nilizaliwa Majengo, lakini nikalelewa Makande.
Okay.
Makande nao mtaani kukawa kuna revolution ya wasanii wanachipuka chipuka. Kwa kuna wasanii kama kina Rough Touch wanachipuka. Kuna Mbichwa Farm pale wanachipuka.
Mbichwa family.
Unaona, sasa kukawa kuna hao watu pia wameanza kuchipuka chipuka. Kumaliza primary nikaingia form 1. Wale Rough Touch wakawa wamekuwa big artist.
Rough Touch kina Daddy Q na Rough Daddy.
Kina Daddy, kina Rough Daddy sasa alikuwa na Teacher kabla Daddy Q sasa.
Kabla Daddy Q kuingia.
Ilikuwa Rough Daddy na Teacher.
Okay.
Walikuwa mtu mbili tu. Miraa mizuri, miraa mizuri, yote nasema miraa mizuri.
Nakumbuka Miraha mizuri.
That time hiyo sasa. Sasa kuangalia nikawa natamani pia kuwa kama vile jamaa wanafanya nini. Sasa nikaanza kuandika rhymes nini polepole, nikaanza kujifundisha kuandika rhymes. Nasikiza ngoma za maraga nikijaribu kuyaimba nini. Basi tukaingiana na Poxi wakati niko kama form 2, form 3 hapo. Tukaingiana vizuri, akawa amenikubali na akaanza pia kunishika mkono. Kwa kuna show ananichukua ananiambia twende hivi. Huku niko shule kumbuke.
Wow.
Unapiga shule, unapiga sanaa. Unapiga shule, unapiga sanaa. Kitu kizuri ni kwamba mimi nilizaliwa mtoto mwerevu. So ikawa shule sifeli, wazazi hawajui, hakuna maswali mingi.
Oh.
Ila walipokuja kugundua ilikuwa war.
Noma. So unajua hizo enzi si zile enzi kama sasa ambaye wazazi washajua usanii inaweza watu wanaweza kulia.
Walikuja kugundua ilikuwa vita.
Unaona? Hiyo enzi wazazi walikuwa hawataki stories za usanii kabisa.
Walikuwa hawataki stories za wasanii kabisa. Maanake mimi nilikuwa nikitoka na nikisema naendaga kanisani, leo kuna kesha, ndio mimi napewa nafasi natoka, unaona. Kumbe nitakuja ishia kanisani.
Kabisa, rasta pasta.
Unaona mambo yenyewe. So nilikuwa nikisingizia naenda kanisa leo tu, leo tuna vijana huko tunapambana huko tunaimba nini na nini, tuna kesha ya vijana.
Unaenda church. Kesha.
Basi ikawa napewa ruhusa, kumbe mimi naenda mambo zangu. Hivyo hivyo nilivyofika sasa form 3, ile kitu ikaja ikagunduliwa bana. Unaona? Wazazi wakaja wakagundua kumbe huyu mjomba uga yuenda wapi? Yuenda klabu. Tena klabu yenyewe ni Salambo, ambao Salambo ni noma, abomination. Yaani ni noma mtoto wako akienda mahali kama pale.
Uwe.
Lakini mi kitu ambayo nilikuwa nimejiwekea ni kwamba mi nilikuwa nafuata tu hii muziki, sitaki kitu kingine.
Kabisa.
So nikienda pale soda yangu ya Sprite mpaka asubuhi hiyo hiyo moja. Nasikiza muziki zinaniingia, najaribu kitu, ikifika usubuhi usubuhi ile tunaachiwa mic nini pale tunafanya kama tuna rap rap pale. Basi Poxi akawa anatuchukua hivyo, nikawa sound boy wa Dimension Mega Sounds. Dimension Mega Sound hiyo group ambayo Poxi Presha alianzisha.
Mimi najua watu wa Mombasa sasa hivi wanafyatuka, yani wanasikia majina ambayo walikuwa wanasikia tangu kitambo.
Unaona? Noma sana mazee. Dimension Mega Sound ilikuwa inacheza reggae wakati huo. Ilikuwa mimi, huu Premature, watoto wale wadogo ambao walikuwa hapo. Ilikuwa mimi, Premature na huyu Full Stop marehemu. Unaona Full Stop marehemu.
Rest in peace brother man.
RIP brother. Unaona sasa sisi ni watoto wa Poxi.
Pressure. Tulikuwa huko pale kwa Dimension Mega Sound. Poxi akaanzisha kitu inaitwa kulikuwa kuna show hizi anaandaa pale CITC pale Pakistani pale. Unaona? Kukaanza kuletwa kina King Kong pale, ndo tukakutana Mighty King Kong wakati huo, RIP pia brother.
Mighty King Kong. Yeah, man.
Unaona? Ukawa kuna jamaa anaitwa Hardstone.
Ngoja, Hardstone mmoja.
Mara Hardstone mmoja yule.
Huwa Nairobi huyu ambaye wao ndo walianzisha Mau Mau na kina Kalamashaka.
Huyo huyo. Ehe, huyo huyo Hardstone.
Hiyo time walikuwa ashaanzisha Mau Mau ama bado alikuja tu?
Bado hiyo time hajaanzisha Mau Mau.
Hawa.
Hardstone ni mtu tu wa kawaida tu, lakini ana rap rap katika nini reggae za huku ma Hollywood, ma Monte Carlo kulikuwa kuna reggae, Hollywood kulikuwa kuna reggae wakati huo.
Ai, ai, ai. Nyanza House.
So wao walikuwa tu ni ma MC kama vile sisi kule. Lakini sisi sema tumeanza mapema, sisi ni mababa wadogo bado. So Hardstone mara kwanza mimi kukaa naye na kupiga story ilikuwa mahali pale. Unaona kuwa kuna jamaa anaitwa Jarei. Unaona? Huyo pia naye alienda Ulaya akapotea tu. So pale ndio tulipatana na talent tofauti, tukaona kumbe hii ni movement kubwa. Unaona? Pale pale akazaliwa nani? Risasi na Suzuki. Unaona? Pale pale sisi sasa, mimi nilikuwa Risasi na Suzuki ni marafiki zangu. Unaona? So nikawavuta pia. Wakija pale wakaingiana na
Hiyo time walikoko bado wanakaa Dandora ama waliko kwa shamba Dandora?
walikuwa shama Dandora, wako Mombasa, wako Chaani. Naona wamekuja sasa ile yo ni aje ni aje ile Kinairobi, nikawaambia naambia ni hivi.
Kina Nairobi.
So nikawachukua kwa Poxi wakaingiana juu wote ni wa Nairobi. Basi ikakuwa, lakini wao walikuwa bado wako shule. Sasa sisi hapo ni kama tunaenda kumaliza, wao bado wako shule. Huu Suzuki ako primary, Risasi ako Aga Khan pale.
Watu si walianza kitambo mazee, watu walianza kitambo mazee.
Naona watu walianza kitambo. So ikakuwa hivyo. Tuje sasa pale sasa wazazi walivyogundua ya kwamba huyu jamaa sio kanisani anaenda, kumbe anaenda mambo yake mengine. Mimi nililetewa noma nyumbani, nakumbuka, na mzee na mama, nikapelekwa polisi pale, nikapigwa kwanza, nikapigwa sana Central Police pale town.
Usanii kutoke bwana, usanii kutoke.
Nikala kibano ile mbaya. Yaani wewe unaonesha nini ndugu zako?
Ai, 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 ai.
Wewe ndio wa kwanza alafu unaharibu. Naona so ile walinipiga wo, sijawahi kuona.
Wazazi walikupeleka ai, ai.
Basi nikatoka pale sasa nikataka ku revenge. Yaani wamenileta hapa tena nimefanyiwa ni namna hii. Mimi sasa ndio nikahepa home. Kuhepa home sijui naenda wapi. Nikakimbia mtaa mmoja unaitwa Mtopanga pale. Mtopanga ilikuwa kuna huyu rafiki yangu huyu Premature. Ambapo Premature alikuwa anaishi around hapo Mtopanga Estate. So mimi nikakimbia kule, nikakaa kule, nikawa nalala kwenye magari mabovu yale. Magari ambayo yamekuwa abandoned yale ya garage. Mimi natafuta moja na naingia ndani, najikunja mle ndani, nalala, naumwa na umbu nini. Naona usubuhi huyu rafiki yangu ananitafuta, ananiletea.
Ngoja, yote hiyo ni sababu ya usanii mwanangu.
Yote hiyo ni kwa sababu ya muziki, hii safari ya muziki. Safari ya muziki bro, usitamani, usitamani. Haiji hivi hivi. Kitu ukiona
Unatafuta tu gari ambaye
gari ambayo imekuwa abandoned tu iko tu pale.
na sasa msosi.
Msosi sasa, huyu rafiki yangu alikuwa akiniletea slesi 2 asubuhi na chai ya strungi kwenye kopo. Hiyo aiba kule kwao, hiyo aniletea, hiyo aje paka mahali niko, ananiambia bana piga hii. Mimi napiga ile slesi 2 na ile chai ya strungi, ndio nalala nayo, nashinda nayo na mpaka kesho asubuhi tena aniletee tena nyingine.
Mpaka kesho inshallah. Big up sana mwanangu man.
Unaona? Big up sana Premature Top, au sio?
Aliokoja jazi hapo.
Aliyokuwa jahazi hapo, akili haifanyi kazi, sitaki kujua, sijui kama yani lost in the love for music. Yani mimi sitaki kitu kingine, nataka tu muziki. Unaona?
Alafu sasa mazee
Alafu sasa ikakuwa hivyo, siku moja nikawa natembea, nikatembea muda mrefu sasa, ni kama nataka kurudi home, manake mateso huko yalikuwa yamezidi.
yamezidi mwanangu.
Baridi, umbu, nini, yani ni kama niko mgonjwa.
Sasa nikawa natembea nina njaa
Hapo sasa ndio ile usipofunzwa na wazazi unafunzwa na ulimwengu mwanangu.
Au sio? Noma.
Ulimwengu sasa ndio kaanza kukufunza ukakuta hii noma sasa, acha nirege mitaa.
Hii noma sasa. Sasa nikawa natafuta vile nitapata hata mtu wa nyumbani ili nifanye nini?
Urudi home.
Anishike mkono kidogo naweza kukaa kwake. Sitaki kurudi home. Yaani nikae na yeye.
Kama ankoli hivi nini vitu kama hizo.
Kama ankoli, watu tu wa nyumbani, mtu yoyote ambaye namjua. Sasa nikawa natembea, nikatembea kutoka Mtopanga mguu mpaka soko, kuna mahali kunaitwa Soko Mjinga. Sasa pale Soko Mjinga nikaanguka kwa sababu ya njaa, nimechoka, niko exhausted. Nikaanguka, kuanguka bana. Nikakaa kibarazani, nikaokotwa, nikawekwa hapo, nikapewa maji, nikapigwa maziwa na mtu msamaria mwema tu.
Wallahi man.
Wanaona kijana mdogo ana njaa, anataka kudedi hapa, unaona. Bahati nzuri kukapita jamaa mmoja wa home, unaona, ambaye alikuwa kama relative. Sasa alipopita hivi bana, ndo nikamwambia nitieni yule, akaitwa bana, anaitwa Joseph, Joseph, Joseph. Akaja, kuja pale, fanya nini huku bana? Akaambia bana, ndo hivyo niko huku. Ananiambia basi twende home. Akamwambia mimi cheki, mimi nina njaa. Kaingia chimbo akanunulia viazi viazi, bajia bajia hizi, nikapiga na glasi yangu kubwa ya maji. Basi kidogo nikapata maisha.
Ukarudi.
Karudi fresh.
Ukarudi fomu.
Kaenda naye kwake. Kaenda naye kwake nikakaa, jamaa na stima ni koroboi ile. Wakati wa koroboi.
Kwa watu ambao hawajui koroboi, ilikuwa ni mkebe fulani. Unaweka tambi, inaitwa tambi. Alafu unaweka mafuta kerosene, unawasha, hiyo ndo watu wanatumia.
Unaweka tambi. Unawasha. Hiyo ndo tunatumia. Alafu kirumu kimoja, hakina dirisha. Sasa mkifunga mlango huko, mkiamka asubuhi, mapua hii yote imejaa nyeusi, yani ile nyeusi ya koroboi tumeinhale, yani ile mbaya. Unaona? Basi nikawa tunaishi hivyo, tunaishi pale hivyo hivyo, nini na nini na nini. Kule wazazi kumbe wananitafuta, wameenda Umwerani, wameenda kwa Mamwera, sipo, wamenitafuta kila mahali. Sasa ikawa weekend yake kuna Bob Marley's Day. Na mimi nilikuwa ni mrasta bila rasta wakati huo.
You don't have to dread.
You don't have to dread to be rasta man. Sasa hiyo Bob Marley Day si ya kukosa. Unaona? Ikabidi hapa mimi itabidi niende tu hivyo hivyo. Sitaki kujua. Pale pale wapi? Salambo. Pale ndio ilikuwa tunafanya mambo yetu. Sasa sikujua kumbe wazazi hiyo day pia wamenitegeshea hiyo hiyo. Leo si ni Bob Marley Day, huyu mrasta atakuja hapa.
Oh, atakuja huyu.
Kwa hivyo wakala tanchi pale pale.
Ai, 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 ai.
Bana, mimi nikaja fresh nikaingia. Nimepiga kunyoa yangu mashaba ranks, piga mabox nini. Unaona? Nimenyoa nyoa ki design fulani ile nini. Kuja hapo nimeingia. Muda si mrefu naona watu wanaingia mzabubu. Familia nzima. Unaona?
Na polisi ama walikukotua wao wenyewe?
Wao tu wenyewe. Sasa si polisi walikuwa washanifanyia, sasa wanajua huu polisi ndo walifanya atoroke. Sasa hii sasa akienda tena sasa itakuwa balaa.
Akiregeshwa tena huyo atatoroka zaidi.
Wakaja tu wao sasa. Wakaja pale mimi manake mchana ndo nishafikisha zile kitambo ulikuwa ni zile ma LP zile, tushafikisha ma LP. Tumeziweka nini, tushawasha sound. Tungoja sasa mida mida usiku ndio hiyo Bob Marley Day.
Watu waingie.
So si tumefika mapema ku prepare.
Sound boy.
Sound boy. Sound boy man. From long time.
Watu wanafikiria Kanibali tu ni hivi hivi, kumbe alianza kuwa sound boy kwanza.
Boy, sio rahisi. Sio rahisi bro. Sio rahisi. Na Poxi aliniambia itafika time utakatazwa kwenda hii reggae utakuwa unalia unasema haiwezekani. Nikamwambia analizwa na nini haiwezekani, na ndio hiyo ilikuwa imefika.
Wow.
Unaona? Basi jamaa wakaingia pale. Jamaa kuingia nikawapata, wakanipata off red handed. Kasema basi poa, mauncle, maanti wamekuja wote. Unaona, mashangazi, mababa wakubwa, mababa wadogo, yani wameitana, ilikuwa ni meeting hilo. Mtu kama 30 hivi. Ikabidi sasa pale huwezi kumisbehave, inabidi utulie. Katulia, nikawasikiza bana, rudi nyumbani bana, nini na nini. Ikabidi poa wanichukue wanipeleke home.
Kachukuliwa, mimi nikapelekwa kwenda home. Sasa ikawa ndo hivyo basi, kama mwataka nitulie hapa, mimi niacheni, mimi nifanye mziki, mimi sitaki kitu ingine, nataka mziki.
Nifanye mziki.
Wakaniambia basi fresh, kitu cha kufanya wewe maliza shule, unaona, maliza shule, ukimaliza shule fanya mziki. Kabidi basi poa, kirudi shule kama kweli, nikapiga term 1 form 4 sasa, piga term 2, nimefanya fresh na sijakuwa shule maybe kama miezi 4 hivi, yani third term yote ya form 3 sijakuwa. Lakini walimu walikuwa wananiaminia, wanajua huyu yuko sawa. Nilipopewa mtihani pale nikatusua, nikarudishwa, nikaregeshwa klasi yangu ile ile form 4. Basi kaendelea nikamaliza vizuri. Nilipomaliza sasa, nikaja Nairobi, nikaingia chuo hapa, nikasomea nini, tours and travel, nikarudi.
Home sasa.
Lakini hiyo yote nikuja Nairobi pia ni kutafuta piga mziki huku na kule nini. Wakati huo niko Dandora pale phase 1. Niko Dandora pale, wasee tumetoka Githurai ndo imetoka inatesa mbaya sana.
Githurai.
Unaona? Nasema sasa wajomba washaanza rusha mabomu. Na hii ndo mambo yangu, manake ile ilikuwa ni kama dancehall nini. Ikawa ndo mambo yangu. Sasa na mimi hapo naandika, nimejaza vitabu, mafaili. Nimejaza mafaili mzee. Ndio ile nakuambia pale kwa Street Hustler.
Hata angalia, hata usiseme mafaili. Hata usiseme mafaili kwa sababu mimi kama si El Nino.
Noma.
Ili ramba faili zangu zote yani.
Usipime.
Waandika tu, waandika tu. Hiyo time ya njaa, unajua ilikuwa ni time ya njaa.
Au sio?
Kwa sababu bado hata haujulikani.
Ndugu yangu Asha.
Mafaili sasa.
Nimejaza mafaili ndo pale kwa Street Hustler nakwambia nabebana na mafaili. Ndani ni mistari yenye mizani. Walai. Yani ilikuwa ni mafaili nimejaza, ni mafaili. Marap manini kila kitu. Nimeandika sana. So niliposikia ile nilikuwa niko Dandora. Ndio single ya kwanza imetoka ya Dukes Vulture. Hiyo wasee tumetoka Githurai. Nikaro.
Githurai si ya Dukes.
Githurai si ni akina kina Googs.
Vini.
Vinnie Banton na Googs. Nikarudi Mombasa. Kurudi Mombasa sasa si ndo naanza sasa safari sasa. Nika Poxi akawa naye pia ashatutengezea tengezea misingi. Ametuacha sasa. Sasa yeye pia ni kama amerudi Nairobi, sisi tuko Mombasa. Shamaliza kusoma Nairobi, nimerudi Mombasa.
Okay.
Mombasa pale kukawa kuna jamaa anaitwa Sama. Hiyo mitaa Mtopanga. Sasa Mtopanga vile nilikaa kule, nikawa nina network kidogo ya majamaa. Yuko pale Mtopanga ana rekodi na keyboard, alafu na tape ya chrome fulani hivi. Ukienda kwake ni, yani hiyo ndio studio. Anakuitisha tape ya chrome peke yake.
Peke yake.
Anakuambia wewe niletee tape ya chrome, ataiplug in kwa nini mashine ya connect keyboard na mashine yake ya tape, alafu anapiga beat huku kwenye keyboard, alafu anajaza na keys, alafu wewe unachana juu ya mic. Inakuwa debe wakati huo. Unaona mahali watu wametoka. Studio sio studio hata hizi za siku hizi. Ilikuwa ni kwenye tape ya chrome. Chrome sasa inashika vizuri kuliko hizi tape zingine. So ukienda kwake unalipa studio time 2 hours, 3 hours, anakufanyia beat. Unalipa tena nyingine ya kuja kurekod beat ile, unachukua unaenda nyumbani unafanya mazoezi, alafu una train ile mbaya.
Una train mbaya. Unajua ya kitambo kulikuwa kuna ti, wacha niweke chorus sahi.
Ukija pale hakuna cha chorus kwanza, hata sijui nini, unapiga yote mfululizo.
Nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Juu ukikata tu chrome kule isha rekodi kukata. So hakuna otherwise.
Hakuna kuunganisha.
Lazima ngoma uikramu yote.
Ai, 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 ai.
Noma mzee. Basi ikabidi hivyo. Tukarekodi ngoma yangu ya kwanza nikiwa na mwanangu mmoja anaitwa Maurice One. Maurice One. Maurice One, big up yourself mahali ulipo mzee. Maurice One.
Huyo namtambua sana yani.
Yani hiyo ndio ilikuwa ngoma ya kwanza studio. Baada ya rap battles kibao Florida pale, kukutana na watapeli, kukutana na wachungu weusi, kukutana na wachokozi, kukutana na niga wa mashada, yani watu kibao.
Wachokozi. Shada.
Unaona pale Makeke family, Mambicho wa fem, yani balaa.
Makeke family. Wa kutoka Likoni. Kuna hawa jamaa walikuwa wanatoka Kiembeni, walikuwa wanaitwaje hawa Kiembeni?
Watoka Kiembeni kina nani hao?
Wanataka kwenda Black Machizi, Black Machizi.
Oh, Black Machiz. Black Machiz. Kongowea wale. Watoka
Alafu tena kulikuwa na ule mchizi ule alikuwa anaitwa nani? Huyo alikuwa ana rap kama Dudu Baya. Ama si Dudu Baya, to Acrylic.
to acrylic. To acrylic.
Mazee.
To acrylic, unaona.
Ndio hiyo time sasa ndo Rough Touch.
Rough Touch wako pale nini?
GOB,
GOB,
G's on the block.
G's on the block mzee.
Kina Matano na nje.
So baada ya hizi marap battles na nini, yani tulikuwa famous design nyingine usitake jua bro, kwa sababu ya hizi rap battles tu. Yani unajua ile mtu amehit bila nyimbo, yani una nyimbo maalum lakini jina lako ni kubwa.
Lajulikana.
Ukipita mtaani watu wanasema ndio yule, because hiyo time yetu ilikuwa jam session, kila mtu anakuja, mpaka wamama wa baba wako pale.
Nani yule pale. So jua hao ndo walikuwa na kakitu hiyo time.
Unaona? So wakija wanakuona pale, yani news ina spread mtaani. Basi tulianza hivyo hivyo na birthday, birthday, birthday. Tukaanza tuitwa birthday, muende muimbe.
Mnaitwa birthday mkaperform.
Yani ama mkitokea tu kwa birthday ya mchizi wenu, unaona tumetokea tu kwa birthday, mnaambiwa hebu tumbuizeni, tupeni kitu bana, inabidi poa mwanze kuchana pale watu.
Mko mnajitaje sasa wewe na Morisi?
Tulikuwa tunajiita Wafalme Weusi.
Hiyo ndio group yako ya kwanza sasa.
Hiyo ndio group yangu ya kwanza, Wafalme Weusi. Wafalme Weusi, Morisi hapo sasa hiyo mimi nikishikana na Morisi. Morisi ametoka kuachana na jamaa anaitwa Nguchi.
Ngoja.
Unaona?
Nguchi mmoja, Mapipi wa ukoo fulani, gwiji la ukoo.
Nguchi mmoja mapi pia uko fulani. Gwiji la ukoo.
Walikuwa wanafanya muziki ni?
Walikuwa wanafanya mziki pamoja. Walikuwa wanajiita.
Ai, ai, ai. Hiyo hata nilikuwa sijui ndugu yangu.
Wacha.
Walai.
Sasa mimi nakupa historia hii.
Nipe historia mazee.
Ndio ujue tulikotoka ni mbali mzee.
Mbali sana basi.
Mapipi alikuwa anafanya mziki na Morisi One. Walikuwa wanajiita GWM.
GWM.
Gangsters with Rap Music pia wao.
Ai, ai.
Unaona? Walikuwa wanajiita GWM. So walikuwa wanavaa namna moja nini, walikuwa wanatisha sana, wanatutishia.
Alafu ajua Morisi anajua kuvaa man.
So wakakuwa kuwa kwenye game pale, sijui nini, wakaja wakapart ways.
Na Nguchi.
Nguchi akajoin na Niga wa Mashada.
Mniga mashada, kina Fujo.
Nguchi alipopatana na Niga wa Mashada akachana na Morisi.
Dude huu.
Morisi naye alivyoona Nguchi ameenda kule, tukapatana na yeye. Tukatengeza Wafalme Weusi. So Wafalme Weusi tulifanyikiwa kurekodi ngoma kama tatu. Alafu baada ya hiyo ngoma tatu mimi nikachukua njia tena tofauti tena. Maanake Morisi alikuwa hayuko sana active. Alikuwa hayuko sana kwenye, yani ile thirst yake, njaa yake ilikuwa kwa bado sio sana, si ya street ile ambayo yataka hii kitu sana, hana njaa.
Si ya street hiyo. Si ile ya street ile. Ni njaa.
Sasa mimi nikawa ndo ni kama nasukuma kila kitu na nini na nini. So nikaona vile mambo watu wanakwenda vitu yani watu washaanza kutoka kishoo hapo. Saa hiyo kina Buda Boaz wametoka. Kwa kuna jamaa anaitwa Buda Boaz, Buda Boaz.
Mazee Buda Boaz man.
Kuna noma, hakuna noma.
Na noma.
Iko diambo.
Si, ngoja, Buda Boaz ndo alishikana na Fundi Frank.
Buda Boaz ndo waanzilishi wa rap.
Wa.
Swahili rap.
So
Swahili rap katika hii tuseme kwa hii Kenya yetu, Kenya mzima.
Mombasa. Hata Kenya mzima.
Na Buda Boaz ni mtu wa Mombasa, Fundi Frank pia ni mtu wa Mombasa. Sema Fundi Frank alikuja akakaa anakabase Nairobi. So wale walikuwa wanaitwa Wachungu Weusi. Wachungu Weusi ndo walianzisha Swahili rap ndani ya nchi hii yetu ya Kenya.
We. Nakumbuka tulikuwa tukingojea matatu kusikiza hiyo nyimbo hiyo kuna noma.
Unaona mazee. So huyu anaitwa nani? Buda Boaz. Buda Boaz akatoa hiyo ngoma, akarekod na demu mmoja alikuwa wakati huo amehit ile mbaya. Huyo mtoto wa Kiswahili alikuwa anaitwa Malkia Rukia. Unaona? Wakumbuka Malkia Rukia?
Mazee.
Sasa imagine.
Kabla nyota ndogo hiyo unajua.
Kabla nyota ndogo au nyota ndogo hayuko.
Yeye ndo alikuwa ameshikilia yeye.
Malkia Rukia ndo alikuwa kusema Mombasa ile.
Ai, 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 ai.
Unaona?
Yuko wapi siku hizi?
Malkia Rukia hata sijui aliolewa akaenda wapi, hata sielewi elewi, alipotea tu.
Hii dunia kubwa unajua pia.
Unaona eh? So Buda Boaz walifanya ngoma na yule Sister Du.
Anipenda nampenda, hatuna mabadiliko.
Iligonga. Ai, ai, ai.
Wakumbuka hiyo ngoma?
Ai, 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 ai.
Noma sana. Ilikuwa bonge ya hit ndani ya Mombasa na Tanzania. So wale nikaona wakianza kutembea mashow nini, na sisi tulikuwa kwa hapo nyuma.
Eh.
Yaani mimi nimekuwa katika kila generation. Usinione hati hivi uona ndo kijana mdogo, ujue hapa tumemiza dawa za kutokuzeeka.
Tunazeeka magoti peke yake.
Tunazeeka magoti tu. Hakuna kuzeeka mtu hapa. So tumekuwa hapo, tumecheki game ilipoanza mpaka mahali imefikia sasa hivi. So kina Buda Boaz wakatusua sisi, na sisi pia sasa tukawa tunafikiria njia mbadala, manake studio ilikuwa ni studio moja tu na jamaa mmoja ambaye anaitwa Madebe, Andrew Madebe.
Madebe.
Unaona?
Rest in peace mazee brother man.
RIP Madebe. Huyu Madebe alikuwa ni mzungu kutoka Ulaya na alikuwa amekuja Mombasa pale, aliinvest sana na wasanii wa Mombasa, aliinvest sana time yake na mziki. Unaona? So alitoa wasanii kama Nyota Ndogo, alitoa wasanii kama, yeye ndo alimtoa Nyota.
Yeye ndo alimtoa Nyota
Yeye ndo alitoa jamaa mmoja anaitwa K-Short. K-Short pia ambaye ni producer sahihi.
ambaye ndio producer sahii.
Yeye ndo alitoa wasanii kama Majizee. Unaona Majizee pia walitolewa.
What? Majize wale wale majize.
Majizee wale. Majizee kina Flavor wale walitolewa pale pale kwa Madebe. So Madebe alichangia sana kwa muziki wa Mombasa kukua. Sisi wakati bado tulikuwa tunajitafuta, tunatafuta record label. Manake yule Sam alikuja akapotea. Sasa tukawa hatuna tena mahali.
Hamna studio tena. Hakuna tena kuitishwa Chrome.
Hakuna tena kutishwa Chrome. Mambo yameadvance.
Watu wasidhani Chrome ni kinywaji peke yake.
Si kinywaji, kwa kuna tape inaitwa Chrome hiyo. High quality type of tape. So pale kwa Madebe ilikuwa kufika labda akusaini yeye, lakini wewe kutaka ku record pale kwake ni pesa nyingi sana. So ikawa hatuwezi kuafford. Unaona, hapo ndio ikawa kidogo utata. So ikawa bado tunatata, tunaangalia itakuwaje. Kukaja jamaa mmoja ambaye anaitwa Babli.
We.
Unaona? Kukaja jamaa mmoja ambaye anaitwa Hassan Majid.
Ehe.
Huyu Hassan Majid alikuwa rafiki yangu sana. Tukikaa pale Makande kwao, alikuwa ni jirani tu hapo. So mimi nilikuwa natembea naenda pale kwa. Akaniambia, da, nimeangukia bana software ya nini? Software ya kutengeza beat. Nikamwambia kweli mwanangu? Akaniambia kesho njoo twende tukakeshe huko mahali. Ulikuwa kwao hawana kompyuta, so kuna kwa best yake kuna kompyuta. Ndio tulikuwa tumejaza jaza hizo vitu. Hiyo software iko huko. Ilikuwa inaitwa Cakewalk. Hiyo software inaitwa Cakewalk, maproducer wanaijua.
Wanaitambua.
Kabla ya Pro Tools, kabla ya Fruity Loops.
Kabla hiyo ni mbali.
Ilikuwa inaitwa Cakewalk hiyo, unapanga mabloki, makiki na masnare ni mabloki kama mawe vile unajenga nyumba mzee. Kibao. Basi tukaenda huko, jamaa akajaribu akaisoma ile kitu, tukawa tunashinda huko, anaipiga na nini na nini, lakini yeye alikuwa ni dancer huyu jamaa Hassan Majid alikuwa ni dancer. Akitoka pale tukikutana ma Florida Florida kule ana dance dance sana, ana crew yake ya majamaa wengine wawili wanajiita Masacha.
Ehe.
Walikuwa wana dance dance. Hiyo ikaja yule jamaa nafikiri kompyuta ikaleta tabu, tukatoka kule. Hassan Majid akamlilia mamake. Manake alitoka kidogo kwa familia ambayo inajiweza. Akamlilia mamake anunuliwe kompyuta, akanunuliwa kompyuta na vispika pale. Basi Fruity Loops ndio ikawa imetoka, Fruity Loops ya kwanza ndio imeingia.
Imeingia hiyo time.
Tukadunga pale Fruity Loops. Yaani mimi nilikuwa naye hiyo journey yote ya huyu Hassan Majid.
Yaani ukisikiza Kichwa Kibovu kuna mahali mchizi anasema Majid fanya magic, ama sio hiyo?
Yeah, ndo hiyo sasa. Majid fanya magic, ndo huyo Majid. Namwambia fanya magic, fanya mambo yako yani. Unaona? So kabla hiyo Majid fanya magic, Majid pale ndani ya nyumba alivyo master ile Fruity Loops akaijua, tukawa tunatengeza ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa ni hii nikiwa ndani ya Adio.
Napiga kelele.
Namtoa Adio nyumbani, manake kizingo pale Adio, mimi nilikuwa nakaa juu, Adio anakaa chini.
Ehe.
Adio anaimba taswida kule chini.
Ehe.
Hizi nyimbo za kidini dini.
Za madrasa.
Mimi nikawa kila asubuhi namsikia anacheza makeyboard, anaimba huko na babake. Babake manake ni mchezaji kinanda pia. Anapiga sana keyboard. Sasa namsikia huko juu, chini Wana train usubuhi, wanaturausha na makeyboard na daily. Siku moja nikaja nikamuuliza, bana wewe nani huyo anapigaga keyboard? Akaniambia budangu, na pia si mimi napiga piga na imba imba nini na nini. Lakini naimba imba hizi mataswida. Nikamwambia sasa wachana na hizi, twende nikupeleke studio.
Twende hivi.
Nikamtoa kwenye ile direction.
Ah, ngoja mwanangu ataka kuniambia wewe.
So mimi ndo nampeleka Adio studio kabisa.
Wewe ndo ulimpeleka Adio.
Kabisa. Studio aliyokanyaga Adio ya kwanza nampeleka mimi, na mimi ndo namwambia fanya mziki hivi, wachana na mambo ya taswida.
Ah, yeah.
Unaona? So kaenda pale studio, tukatengeza ngoma ile Nikiwa Ndani. Nikiwa Ndani ile ilikuwa ni mimi na Adio. Ilikuwa sio yeye na yule jamaa anaitwa Bontilicious.
Bontilicious, eh.
Ilikuwa ni mimi na Adio. Mimi nikasafiri kuja Nairobi kwa sababu nilikuwa nataka nisafiri niende nje. Nikaja Nairobi kutafuta passport. Ile passport nikawekwa sana mpaka ile visa yangu ika expire. Unaona, nikawekwa sana hapa. Niliipata baada ya 1 year. Sasa nikirudi kule baada ya 1 year, Adio ameirekodi ile ngoma na yule jamaa. Unaona? Ameirekodi ngoma na yule jamaa. Ngoma imetoka, ngoma imereceiviwa vizuri, bonge la hiti nini, nikaleta.
Ilienda kila mahali mpaka kwa redio.
Nikaleta noma. Nilijaribu kuleta noma, nikamwambia Hasani bwana, ngoma yangu bwana ukamzi mbona? Kaniambia usijali, si mimi niko na wewe, tutapiga tu mangoma kibao, lakini mwachie tu. Basi, mwachie tu hiyo bana, ndio hivyo.
Chia mwana hiyo hiyo yake hiyo. Na Bonti
Hiyo ilivyotoka sasa watu wakajua sasa Hasani anaweza, na kuna watu fulani fulani sasa tuko pale, manake mimi Adio yuko pale, Bonti yuko pale, ukazaliwa nani?
anaweza.
Kingston na jamaa moja aitwa Obenjo.
Bedbug. Obenjo. Bedbug alikuwa hajakuja.
Bedbug alikuwa bado hajakuja. Unaona? Bedbug alikuja baadaye. Bedbug pia mimi ndo namleta studio. Bedbug alikuwa classmate wangu pale tukisoma sekondari.
Ah! Yaani hapo na hapo tu.
Yani mimi nilikuwa niko si mtoto wa mjini, mtoto wa mjini maujanja nini, mimi mtoto wa town pale.
Maujanja kibao, ulianza mapema.
Alafu nilianza mapema.
Wachana na sisi watoto wa magongo huko wauni.
Mimi niko katikati ya town pale, natembea tu niko mjini, natembea tu niko town. Unaona? So Kingston akaja pale, alikuwa kuna group moja na yeye na huyu Obenjo. Unaona, walikuwa group moja wanaimba imba nini na nini, walipokuja pale wakatengezewa kitu nini, lakini haikufanya vizuri. Basi baadaye Bedbug shule sasa, namwambia kuna studio mahali fulani tunaweza fanya kitu. Tukaa yeye anapenda sana ngoma za Sizzla na mimi napenda sana ngoma za Sizzla. So akawa akiimba imba kama Sizzla nini, na mimi napiga hivyo hivyo. So ikawa ni kama tumefuse dancehall. Unaona?
Kabisa.
Inakaa fresh. Yeye alikuwa kwa dancehall pia, yeye alikuwa kwa imbi imbi hivi, alikuwa kwa anapiga dancehall. Tukaingia wakati huo Toys ndio imefunguliwa sasa.
Toys ndo liko mpya hiyo time Mombasa.
Toys imefunguliwa sasa, pale pia kuna jam session, Florida kule jam session, Toys jam session. Unaona? Tukawa tunapenda kuja Toys pale na Bedbug. Mara kwanza pale tukawa tunaimba na Bedbug. Ilikuwa ni mimi na Bedbug kama duo, kama vile Cannibal Sharama, ilikuwa sasa ni mimi na Bedbug.
Okay.
Tukapiga, tukapiga, tukapiga. Alafu yeye akaingiana sana na Kingston, unaona? Maana katika kuimba imba kuna ule ambaye unamfeel akaingia kule kwa kina Kingston.
Akajitoa.
Nikakuta poa, unaona?
Umerudi tena Cannibal. Mwanzo hiyo jina Cannibal ilikuwa ni hiyo time bado ama ulikuwa unajiita mtu jina lingine?
Merudi tena solo. Ilikuwa najiita tu hivyo hivyo kwa sababu hii jina nilipewa na marehemu Poxi Presha. Poxi kuna nyakati aliniona ilikuwa tuko katika kuvunjana ile. Unaona mtaani tumezenguana pale nini.
Usiniambie ulibaiti mtu bwana.
Nikatia mtu masikio nikangoa. Nikangoa masikio. Ilibidi hivyo. Maana ukiangalia mtu umuwezi utamfanya nini? Huyu ni mrambe tu, nimtafune.
Wabaiti tu.
Basi nikamtafuna. Sasa yeye katika ile hali akawa anasema, cheki mazee, mzee ametoa mzee masikio, mazee angalia. Mzee ni cannibal. Unaona, na jina ndio ikastiki hivyo.
Kwanzia hiyo time.
Tokea hiyo time. Jina kila mtu, huyu si cannibal, yule mzee wa kutafuna watu huyu cannibal, unaona. Ikakuwa ndio hivyo.
Unasikia mali jina imetoka wewe.
Ikakuwa ndio hivyo.
Bite mtu masikio kama Tyson. Ukiona umwezi, bite mtu.
Bwana.
We sasa ndio Kingston na Bedbug wakashikana sasa.
Kingston na Bedbug wakashikana sasa.
Ukabaki solo.
Nikabaki solo. Naona. Nikabaki solo, lakini ikawa mimi ndio nimeunganisha kwa Hassan Majid.
Umeunganisha. Mpaka studio kabisa.
Nikawa nimeunganisha mpaka studio. Adio nimempeleka studio, nimepeleka Risasi Suzuki studio. Unaona, maanake baada ya ile sasa ikawa watu wanataka kufanya mambo, nikapeleka Risasi Suzuki studio. Kumbuka Risasi Suzuki walikuwa na Poxi pia vile vile, wakapelekwa kwa Madebe. Madebe alimfanyia Poxi Pressure album ambayo ndio mpaka sasa hii, hiyo ndio ni kama album yake ya kwanza na ya mwisho.
Yeah.
Pale ndani kuna feature ya Suzuki na Risasi, alificha Suzuki na Risasi pale ndani.
Oh.
Kuna ngoma ambazo aliwaficha pale ndani. Ni hiyo album moja hii ambayo iko na Dhako Kelo Which Quote.
Omie total bala.
Mie Total Bala.
Dawa kwanza kikichanda dawa hiyo nayo iliko kwa zimu hiyo. Nayo wajua ili hit mazee.
Kabisa. Ilikuwa noma, walikuwa wanazunguka mashow hapa kule hapa kule. So ilikuwa wamewasha moto. So mimi ilikuwa ni kama natumika kuunganisha watu, watu wana blow.
Kuunganisha watu mazee. Kuwaleta studio.
Mimi niko pale pale. Unaona vile hii kitu nimeing'ang'ania miaka yote hii mpaka nifukuzwe home, yani nini.
Mazee mpaka ulihepa home.
Sasa nikawa ni kama navunjika moyo. Shindo sasa mimi yani napeleka mtu studio, yeye ndo ana blow, mimi nabaki
Pale pale man.
niko pale pale. Sasa paka kina Risasi wakawa wananiambia wewe ni aje bana. Vile wewe ni mnoma. Una vile wako wanaongea, vile wewe ni mnoma mazee.
Watu wa Nairobi wale. Watu wa Dandora.
Wewe ndo umetupeleka studio, wewe ndo umetuandikia mangoma. Lakini wewe hauhit, uko tu hapo hapo. Mimi sasa kila nikijaribu ngoma wapi, haiendi. Naeka ujomeka mwingi, udancehall mwingi. Unaona? Kila mtu akawa ananishangaa. Sasa pale Tabasamu ilikuwa nikienda mimi ni kama kichuuzi, yani naekwa wewe kaa huko nje. Sasa na mimi ndio Hasani ni mtu wangu. Unaona? Si Babli alikuwa ashaingilia pale.
Ashaingia sasa Babli.
So Babli sasa hajui tumetoka wapi na ule jamaa.
Ajui wana wametoka wapi mazee.
So Babli kuja kuingilia pale akawa Kingston and Bedbug, jina limekuwa kubwa. Kina Risasi wako pale, watu wamekuja kuja. Sikuvunjika moyo. Pale pale Kizingo ukawa kuna young talent, naziona kweli hawa jamaa wanaweza. Unaona? Nikawashika mkono jamaa mmoja anaitwa Farao. Farao kama mnamkumbuka Farao.
Mazee.
Mombasa ni twaja kali.
Twaja kali. Raundi hii hatutaki utani.
Hatutaki. Ehe.
Mombasa ni twaja kali, raundi hii hatutaki utani. Mombasa ni twaja kali, raundi hii hatutaki utani.
Farao yule nikamshika mkono nikampeleka studio.
Kweli.
For the first time nampeleka yukanyaga studio na mimi nampeleka, namwambia Hasani huyu anaweza, jaribu. Na kweli alivyojaribu akablow. Nikamchukua tena kijana mwingine anaitwa Sokoro
Ai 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 ai.
ambaye alikuwa ni jamaa wa mkono wa Farao.
Ai ai.
Lakini sasa vile amekaa na sisi wasanii sana, nikamwambia hata wewe unaweza. Nikamjaribu nikaona kweli anaweza. Nikamchukua pia nikampeleka studio. Nikamwambia simama kama wewe. Usiwe kivuli cha.
Sokoro ilikuwa inaendaje?
Naanguka mistari ndani ya tabasamu.
Dari tabasamu.
Na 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 nita Sokoro.
Sokoro. Ai ai ai.
Nimevaa bling bling paka mikono.
Kamikono.
Naanguka mistari ndani ya tabasamu, watu wananiangalia juu mpaka down. Nimeng'aa bling bling mpaka mikono, watu wananiita mi Sokoro. Naanguka mistari ndani ya tabasamu, watu wananiangalia juu mpaka down. Nimeng'aa bling bling mpaka mikono, watu wananiita mi Sokoro.
Alafu video liko kali.
Noma sana.
We bado uko tu maskani tu.
Noma sana. Mi bado niko machimbo mazee.
Watu wanatoka yani.
Watu wanatoka kila ninayempeleka, ujue huyo ni star.
Anatoka.
Mpaka Babli akawa anasema da, huyu bana, huyu hajui kuimba, huyu karogwa, huyu yake huyu yake ni hii ya kuleta wasanii tu.
Imeisha. Basi.
Basi hapo tu. Yani yajua kuona talent lakini mambo haya si mambo yake. Basi tukakaa pale nikawa nakaa kwa uchungu nini na nini. Hasani akaja akataka kusafiri, akasafiri, akapata safari, brother yake akawa anamuita UK kule kwenda kusomea mambo ya engineering na nini. So Hasani akachomoka.
Sasa mkabaki na Babli.
Hasani kuchomoka, kabla aondoke Hasani aliniita pale akaniambia, baba wewe umekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi. Na kweli nafasi yako ilikuwa kwa pengine nyota yako ilikuwa ni ile ngoma ya Nikiwa Ndani na Adio.
Na nilichemsha.
Mimi nikafanya vile, nilichemsha. So kukwambia asante na kupatia hii beat, akanipatia ile beat ya Kichwa Kibovu.
We.
Unaona? Bila jamaa kujua, akaniambia hii beat nakupa wewe, angalia mahali utarekodi kwingine.
Si hapa. Ama tafuta tu maskani.
Tafuta mahali tu wewe utarekodi. Beat nishakupa, akanipa kwenye CD. Nikaenda nikaisikiza mzee. Nikiangalia juu mbinguni nasema hii
Ndio yenyewe sasa.
sasa ndo wewe, hii ndo wewe nilikuwa nakungoja. Maanake wewe si dance, wewe ni boom bap fulani hivi, hip hop fulani, yani haieleweki.
Haieleweki.
Da, nikasema sasa hii nisiwe na tamaa, wacha nimtafute mwanangu yoyote yule ambaye anaweza kufanya kudunda kwenye hiki.
Kumbe ningekuwa area, unajua kumbe ningekuwa area tungekuwa tumeifanya.
Sasa unaona?
Oh, kwa sababu huu mchizi tulikuwa tunashinda mimi, yeye na nje ofoni GOB.
Sasa ingekuwa kabisa.
Kama si Nairobi kunipoteza miaka zote hizo pale Dandora. Hiyo beat hiyo. No, kwa sababu tulikuwa tunashinda na wewe sana.
Ingekuwa ni Kanibana la Balaa. Kabisa. Ilikuwa ni Kanibana la Balaa hiyo. Ilikuwa, lakini ndo hivyo nikapewa ile beat.
Nyota yangu ilikuwa imepangwa kwingine. Yako sasa ndio hiyo umeshikilia mwanangu, wasikiza, wajua kuna ile beat waga unaamka hivi iko kwa kichwa. Yaani umeisikiza yani mpaka waijua ndani, mpaka ile kijiko iligongwa ting, wajua yani kila kitu mali na instrumentation mzima unaitambua.
Bro. Kabisa.
Ushajua mpaka chorus. Lakini sasa washindwa ni nani?
Kabisa. Sasa nikasema hii bana, hii watanitambua kama Kichwa Kibovu. Huku nje yani nimehit, sina single, sina ngoma, ngoma zangu hazifanyi fresh, lakini hii wacha nipige tu uuni tu hapa.
So ukaflip ile hizo, ukaflip hiyo sasa ndo ukaanza kuandika, ama ulikuwa ushaandika kitambo?
Hapana, nikaandika kitu fresh saa hiyo.
Hiyo sasa ndo na hiyo sasa ndo hapo style yako ndo kaanza, style yako ndo hapo ndo ilitokea sasa tuseme.
Yeah. Na style tofauti. Hapo sasa ndo ilitokea sasa. Nilivyoona hip hop inaingiana na dancehall, hapo sasa ndo nikabaki tu hapo. Kwa sababu hata kwa hizi rap battles kwa tukienda kule kwa beat ni za hip hop. Lakini sasa mimi nikichana na chana naona watu wanakubali. So nikasema wacha niingie huko this time.
Uijaribu hii sasa hiyo design.
So nikapewa ile, nikatafuta jamaa, wale watu wangu wa karibu wakawa wako karibu. Sijui wewe ulikuwa uko wapi?
Mimi niko Dandora bwana.
Nje naye sijui alikuwa alienda wapi.
Nje hapo alikuwa kondo ufuoni ndio yajaribu kuunganisha, alikuwa bado hajapata ufuoni lakini anajaribu.
Unaona? Ilikuwa bado. Sasa nikamtafuta Nguchi, kadunda mpaka kwa kina Nguchi.
Na beat.
Kamcheki Nguchi na beat. Nguchi akawa hayuko. Sijui Nguchi mara hivi. Leo nikuja Nguchi na ambao sijui ameenda wapi. Kesho nikaja tena Nguchi sijui ameenda wapi.
Basi hiyo beat imetutoroka.
Unaona? Nasema hapa hii noma hii.
Ilitoroka.
Sasa nikasema da, vile leo nimemkosa, wacha basi niende nitengeze dread. Kuna mahali hapo nani alikuwa anakaa MZD pale pale Magongo mwisho pale. Kuna time MZD alikuja kukaa pale.
Matano.
So nikawa namdundia yeye pale, namuonesha, vipi bana wewe nitengeze dread.
Mbona hukutaka kufanya naye?
Sasa silikuwa kuna wale watu wangu ambao ni wa karibu, machizi wangu yani.
Unawajua yani.
Watu wangu wa karibu. Sasa kama nimewakosa hao,
Wacha itulie.
wacha itulie tu. Pengine kesho atakuwako. Unajua nilikuwa nina imani. Basi nikaenda pale. Katika hali ya kutengezwa dread, akaniambia, hata mimi bana, mi nitakuharibu. Ngoja nikuitie mwana. Kwani umjui Sharama bana, Sharama?
Mupa ye.
Sharama anatengeza dread fresh bana. Nikamwambia, basi mshtue kama fresh. Ndio tunaonana na Sharama mara ya kwanza hapo. Unaona?
Ukupatana naye akiwa watapeli nini hiyo F2.
Tulipatana mara mbili tatu F2, lakini hatukuwahi kuongea. Unaona? Manake
Wajua uko ilikuwa ni ustar. Unajua umekuja compare.
unaona, alafu watoto wa mtaa huu, wajua, kila mtu yuko na click yake.
Hakuna kila mtu yuko na yao.
Unaona? So pale ndio tukakaa tukabonga, vipi? Umetembelea nini na nini fresh? Naambia bana nimekuja bana nitengeze dread. Akawa anatengeza dread na ule mkone ule. Kuna mti fulani unakuwa baharini ile.
Ile ya beach ile, hata zangu zilianza na hiyo.
Unapigwa ile ta. So akanipiga ile. Sasa katika hali ya kuongea ongea bana nini na nini nini na nini na nini. Tukaingiana pale.
Kaona vibe inakwenda.
Inakubali.
Kaambia ah, basi fresh, kesho utakuwa mtaani? Kaniambia kesho nitakuwa. Saa ngapi? Kamwambia mida fulani. Basi poa, mimi nitakuja. Nkarudi, sikumchezea beat hiyo siku, maanake nilivyomaliza kutengezwa dread limalizwa usiku. So ikabidi tu nirudi. Nikaja kesho yake na hiyo beat. Kamuonesha mwanangu, hebu tusikize. Waisikiaje? Kasikia, akasema da mwanangu ndio hii.
Uji moto hapo.
Lakini mimi nikawa nisheka chorus. Unaona? Maanake ile ngoma ilikuwa niifanye mimi kama mimi. Lakini sasa vile nilikuwa nishaeka chorus, ikabidi nimwambie hapa kubadilishika ibadilishiki, maanake pale Tabasamu noma. Nikamtafuta Majid, sasa hiyo ndio yuko kwenye harakati zake za kusafiri. Nikamtafuta Majid, vipi bado uko area? Akaniambia bado niko area. Nikamwambia basi mwanangu, andaa mazingira hata kama ni jioni usiku fulani hivi tuje tupachike.
Kamue mazee.
Akaniambia basi poa, nitakuorganizia. Sharama tukazunguka hapo mtaani Magongo pale, tukatafuta nyumba ambazo zilikuwa zinacheza ziko na hiyo tape ya CD, maanake hiyo tape ya CD ilikuwa watu hawana, so kila mtu, alafu tuko mtaani, unaona.
Si kila mtu.
So watu wanaangalia news nini, tunawaambia do bana, tunaomba bana tu unaedunga kwa mtu, watu wanatushangaa, wazazi wa watu bana wanatushangaa. Bana sisi tunaingia hapo mwanza kurap nini kwa sitting room ya mtu.
Ya watu.
Unaona? Noma mazee. Lakini sasa ndo hivyo, bila hivyo utaandikia wapi?
Wapi kwengine?
Hakuna kuandika. Sasa wewe hapa unafunga macho tu, hao ni kama hawako, si tunasonga.
Kwa watu mwanangu mazee.
Kwa watu, sitting room za watu mzee. Watu, mtu na familia yake wanakula sapa nyinyi. Lakini vile pia wakuwa wanaelewa, manake ukoo fulani ilikuwa pia hapo sasa
Ndio tayari tulikuwa tusha ngoma ilikuwa kushacheza tayari, yani watu washatujua ile moja.
ngoma ishatoka, uko Chono ilikuwa imetoka. Unaona?
Tayari na Sharama, ile tulikuwa na Sharama.
So unaona? So ikabidi kaandika pale nini na nini, kama kweli kufika studio usiku wake tukarekodi. Jamaa akasema poa, hii vile mmefanya fresh, mimi nitaifanyia faster kabla niondoke niwapatie.
Kabla nijitoe.
Akaifanyia faster kama kweli, akatupatia, kutupatia mimi tukafanya video ya kwanza. Kulikuwa kuna jamaa mmoja Mganda anaitwa Iga the Don. Iga, sijui kama unamkumbuka, alikuwa mafundi fundi wa simu na nini.
Iga namkumbuka. Na yule aliwaokolea sana.
Yule jamaa alitushikilia mkono sana pale pakubwa.
Huyo. Mimi niko najua jina tu alafu kaja nikammeet baadaye.
Unaona? Iga the Don alikuwa fundi fundi wa simu, lakini alikuwa anajiweza, alikuwa ni Mganda. Alikuwa yuko town pale. Sasa alikuwa rafiki yangu nini, nikaenda tukamueleza bana ngoma hii lakini hatuna video. Akatusimamia video ya kwanza. Video ya kwanza ambao aliorganize vitu vikubwa sana, lakini haikutoka hiyo video ya Kichwa Kibovu ya kwanza.
Wacha.
Maanake alileta pale malimozini, manguo, makabati ya manguo, yani nini na nini, lakini haikutoka hiyo video. So Kichwa Kibovu ilikuwa sio hii ya pili. Video ya kwanza ilipotea. Yule alishoot video ya kwanza alipotea. Unaona? Hatukuvunjika moyo.
Alipotea na footage.
Alipotea na footage. Unaona? Na tumekodisha malimo, manini. Jamaa alikuwa amewekeza yani vizuri. Alikuwa yuko vizuri.
Huyo Don alikuwa Don bana.
Alikuwa don.
Alafu alikuwa anatambua usanii uzuri ndio hiyo.
Unaona?
Piga tama kwanza.
Extraordinary mzee.
Extraordinary mazee. Asikwambie mtu extraordinary.
Sio?
Mazee.
So mjomba akatusimamia ile video ambayo haikutoka ikapotea. Sasa ikabidi da turudi back to square one. Tutafanyaje mwana? Ikabidi wacha tutafute hela, tutafute hela vipi? Maana jamaa sha invest, hawezi invest tena mara ya pili. Katika hali ya kusema tunatafuta tena hela, manake hapo ngoma imetoka lakini sasa haijafanya vizuri kwa sababu haina video.
Haina video.
Alafu ngoma ya kwanza pia watu hawezi kuamini amini. Unaona? Babli hapo akapata Hasani ameenda na yuko peke yake. Mimi silikuwa tayari ashanitimua pale studio. Hasani alipata kwenda baada ile Kichwa Kibovu. Hasani kama alivyoenda hivyo, tukawa tunaongea tu kwa simu. Mimi naye nikashikana na huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Nje.
Nje.
Sasa tukawa niko Bampa na Njee. Njee akawa na shemegi yake mmoja amemoa sistaki, ambaye alikuwa ni yuko vizuri pia. Alikuwa yuko Ulaya, Amerika. Unaona? Sasa akawa ametu jina nimemsahau sahau.
Sema jina. Anaitwaje? Ni yule ambaye
Ni huyu ambaye alinunua studio. So huyu jamaa alikuwa amepromise Njee vitu vya studio na nini, vitu kama vile. Basi alikuwa akija tunaenda naye shopping, tunazunguka na Njee na huyo jamaa. Maana mimi nilikuwa kwa right hand man wake. Nishafukuzwa Tabasamu hapo, ukumbuke.
Kabisa.
Tukatafuta ma keyboard tukanunua. Jamaa kama kweli yani ananunua bana, kama ndoto.
Mazee, mkiangalia tu
Akanunua keyboard, tukiona hivi analipa keyboard, akalipa mic, akanunua kompyuta, akaweka, akanunua ma sound card yale nini, speaker zile za studio nini, akampiga Njee bunda ya rent, tukalipa karibu miezi 6 rent kati kati ya mjini.
ya renti mjini, mjini
Unaona mjini akalipa mzee taa. Kulipa hiyo rent akatuachia paka pesa ya kutengeza studio, kupiga soundproof studio na kupetition na nini, ukaja mafundi pale.
studio
Tuko mimi na huyu mwanangu anaitwa Njee, mtu mbili. Unaona? Basi studio ikawa iko tayari. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anajua kufanya nini? Production. Unaona? Mimi ikawa najua tu kupiga vile vikiki kidogo, kutafuta nini melody kidogo nini. Unaona? Njee naye yuko vizuri, Fruity Loops kidogo kupanga panga pale kwa loops, lakini bado hatujahitimu. Ila hivyo hivyo kibishibishi tukatengeza album moja ambayo ndani ilikuwa na album nzima.
album mzima
Sasa zingine ilikuwa tuna source beat, zingine ilikuwa ko ametengeza yeye pale, tumetengeza kibishibishi hivyo hivyo kupiga kimoja ndandu ndanding, ina sound fresh, tunapachika, ina sound vizuri na tunapachika hivyo hivyo.
tukiendelea tu
Kukosa ndio kujua njia.
kabisa.
Basi kabidi tunapotea, lakini ndio tunajua. Pale kulizaliwa Pararira. Unaona?
Ehe.
Kila saa pararira metokana na pararira.
Rarira. Ai. Ai, ai, ai.
Unaona Pararira ikafanya vizuri. Hiyo sasa ni kama ilitu introduce tena kwenye game ya Mombasa. Pale pale ndani ukawa na kitu inaitwa Bustani. Ndani ya bustani kuna fani, tuko ufuoni twaimarisha fani, si utani, njoni mutuone.
Ehe. Ni Tani. Alafu baseline ya nani hiyo sasa ya nje.
Unaona? Alafu baseline ya Njee bana. Balaa. So hiyo ilikuwa ni kama albamu yangu ya ngapi? Hiyo ilikuwa ni kama albamu yangu ya 4 ya 5. Unaona?
Na hiyo bado hujatoka yani, hujatoka yani, ushafikisha album 4 njaa yani.
Hiyo bado sijatoka. Sijatoka, sishafikisha albamu 4 njaa.
Njaa imekuwa ya ukame sasa.
Huko nyumbani napigwa pressure. Naambiwa baba, miaka mingapi mpaka leo tumekupatia nafasi mpaka sasa hujafaulu.
Miaka insonga. Tumekupatia nafasi
Sasa tuomba uje unyoe hizi rasta tukutafutie kazi ufa.
ufanye.
Unaona?
Pressure home.
Pressure home. Huku wewe mwenyewe pia una pressure. Hii kitu itajipa lini?
Ehe.
Yaani mimi ndio nitafeli ama inakuwaje? Unaona? Basi home nikalemewa kidogo. Ikabidi nikubali kwenda kunyoa. Kaenda kanyolewa ya kwanza. Unaona?
Ati nikaenda nkanyolewa ya kwanza. Kwani ulinyolewa mara ngapi?
Ya kwanza hiyo linyolewa hiyo. Tukiwa pale Tabasamu pale. Linyolewa nikabidi nikachana fresh. Mara ya pili pia na kazi sikuiona. Unaona? So nilinyolewa, nikapromisiwa kazi nini nini, lakini kazi sikuiona. Nikaregesha rasta. Kuregesha rasta ndo hapo sasa wapi? Babli sasa amekuja baada ya hii album ya Ufuoni ambayo ilisumbua Mombasa mpaka Babli akaisikia.
Mombasa ilisumbua sana, si mchezo.
Mpaka Babli akaisikia. Babli akaniita tena kule siri siri, akaanza kunipigia simu, bwana vipi? Inakuwaje bwana? Naomba uje tukae chini tuongee.
Wajua sasa huko kushanyamaza.
Kule sasa kumenyamaza.
Kwa sababu hata kina nani, kina Kingstings walikuwa shatoka yote.
Walikuwa washatoka. Wao walianza kutoka na nini, alafu ikabaki watu walibaki pale ni skani fulani.
Ngoja, acha hizo story mwanzo. Acha wajua mwanangu uko na story kibao sana na nataka tuendelee.
Bana.
So before tuendelee.
Au sio?
So unajua kuna issue ya Ukoo Flani.
Yeah, kuna hii event.
Iko hii wiki, iko hii Friday hii.
Yeah.
So ulisema Ukoo Flani wako na Ukoo Flani na Extraordinary wako na ticket 15 ambao wanafaa kupatia nini?
Yeah. Kabisa. Wapatia mafans wetu.
So uliza swali, wale ambao watakuwa 15 wa kwanza mbio kujibu hii swali. Hapa hapa tu tutaangalia mpaka time na siku. Usifikirie ati unaweza dandia. Haraka tu after hii tu we anza tu haraka haraka ni kujibu. Ukijibu unapigwa tiketi yako ya hiyo show. Oya, hebu swali.
Yeah. Bana, mimi nataka mniambie Ukoo Flani wana launch album yao sehemu gani? Wapi? Ukinijibu hiyo, wale watu wa kwanza 15 wataweza kujishindia tickets zao za hiyo siku. Au sio? Mtu 15, the first 15 people watashinda.
Na wale ambayo hawatashinda wanaweza ingia www.ticohub.com.
.com.
Chukua tu tiketi yako mapema kwa sababu ticket ni 1000 hapo. Ukija kwa gate itakuwa 1500 mapema mapema. Kwa wale ambao juu wamesikia jina mara ya kwanza, Skani Flani ni unaona sasa brother yangu mdogo msanii huyo anaitwa Flesh.
Au sio?
Walishikana na Johnny Skani yule presenter yuko Mombasa, alafu na kijana fulani anajiita Master Roller. So brother yangu anaitwa Flesh, Johnny Skani na Master Roller ndo alikuwa ametengeneza group inajiita Skani Flani, au sio? Haya, endelea. Hao ndo walikuwa hapo. Nao walihiti.
So Skani Flani sisi ndio kwa tumewapeleka pale, wakapewa mchongo pale Tabasamu. So wao ndo walibaki pale ili kuficha aibu ya jamaa ambaye jamaa anapiga vibiti vyake vile vibovu vibovu. Skani Flani wanakamulia juu yake mpaka yani alikuwa anajaribu kung'ang'ana, yani ku maintain ile jina ya Tabasamu.
Wanakamua
So alinipigia simu, bwana vipi, njoo kwenda kukaa chini tukaongea. Akaniambia bwana rudi. Kamba sasa narudi vipi hapa? Wewe ulinitimua na maneno mengi mabaya mabaya na nini na dharau, unaona.
kabisa mazee.
Lakini kaniomba msamaha pale, akaisha nini, nikamuonesha wewe bana, kama unataka mimi nirudi nikatie, au sio? Nipe mshiko kitu fulani hivi kizuri amazing, si tunarudi, mbona faster.
Roho safi.
Mara hiyo hiyo sio unajua alikata, lazima akate, manake hiyo aibu ilikuwa
Usiniambie alikata. Hiyo ni kumaanisha alikata check yani, na si check cash.
Sasa hiyo tumesumbua ufuoni, yani sisi tupo juu, alafu yoona kila kitu pale kinafanyika ni mimi na unje yule yule alikuwa anadharau, unaona karata imebadilika.
Na sina Yule yule jamaa alikuwa na dharau kule.
Sasa kidogo ndo naanza kuona mwangaza. Basi nikarudi pale nikamuonesha sasa hapa tufanyaje, manake wewe kutengeza biti inakuwa msala. Itakuwaje? Akaniambia ngoja mwanzo nichokoree kompyuta, kuna mabiti jamaa aliwacha hapa. Unaona?
Maji.
Majid. Basi tukachokora, tukachokora day 1 hamna kitu. Day 2 tukachokora, tukachokora. Tukapata biti la Street Hustler.
Ai.
Naona kama amelitengeza amelificha mahali. Yapita hivi namuonesha, hebu hiyo kaba hapo hapo, hebu akadundisha tena, akamuonesha hiyo hiyo.
Ndio hilo sasa.
Hiyo ndio hiyo sasa tunamaliza hiyo. Akasema hii fresh, nikamwambia hiyo fresh kabisa. Haya, tuwekee. Akaniwekea fresh kwenye CD, nikaenda nayo home. Kaandika, kaandika, kamtafuta mwanangu kama kawaida, wewe mapalampa uko wapi bana?
Sharama uko wapi?
Haya, njoo. Akaja fresh, tukaisikiza ile kitu. Lakini kabla nimshtue Sharama, mimi nilikuwa nilisikiza nikarekodi chorus na verse, nikawa nisharekodi. Mimi nishamaliza chorus na verse yangu.
Ushamaliza yani.
Nilifanya na chorus na verse moja. Alafu ngoma ikapotea. Unaona?
Hizo enzi hizo mazee.
Ngoma ikapotea kwenye kompyuta, katafuta. Unajua pia alikuwa bado haelewi elewi vitu vinapotea.
Hakuna.
Ikabidi beat lakini silipo.
Bado lipo.
Haina noma, tutairedo. Sasa hii Street Hustler tuliredo. Nikiredo Shanama yuko hapo ndio yasema mwanangu hii naweka.
Ehe.
Nikamwambia kama kawaida weka.
Finika mwanangu.
Basi akafinika, mimi nikamaliza verse ya tatu ile. Au sio? Mentalia na nane mjukuu wa Masai.
Mjukuu wa Masai.
Au sio? Sasa ile Shen's type usipime.
Nyanya niambie. Basi unaona hiyo part hiyo, hiyo part hiyo. Hiyo ndio iliua.
Au sio?
Hiyo ndio iliua yani hiyo ndio ilimaliza yani. Unajua kila mtu anangoja hiyo part.
Kabisa. Bana.
Nyanya niambie.
Noma. Shen's type.
Kabisa. Nilikuwa nangoja ujaze.
Sasa au sio? Sasa unaona hiyo ngoma mimi ni kama nilikuwa ndio ngoma yangu ya mwisho. Nilikuwa na sign off. Mara ya pili pressure nyumbani, naambiwa nyoa tukupeleke kazi tena.
Ehe. Kuna kazi. Yeah.
Kazi ishatokea. Naona. Na nikiangalia dread zangu ndo zimeanza kuchomoka chomoka sasa tena mara ya pili hiyo. So
Wallahi.
basi poa.
Wacha tu.
Pale akasema haina noma, wacha hii ni sign off na acha hii kitu, lakini bana vitukuu usije kutusahau. Sisi mujue
Vitukuu msije kutusahau.
unaona kwenye hiyo ngoma kuna part nasema hivyo, vitukuu usije kutusahau. Sisi ndo tulianzisha hii kitu na tumeng'ang'ana, tumepambana nayo sana mpaka sasa hivi.
Mazee. Album 4. Na masingoli zile za Chrome.
Na bado na masingle single hapa na pale, nini umeimba na kina nani nani. Unaona? Do, imekataa, imekataa.
Kabisa.
Nimekubali. Sasa mimi na hang boots, vitukuu bora msije kutusahau.
Ile nyumba ya mwisho.
Kulikuwa kuna watu kama sisi time fulani na tulikuwa tunaifanya hii kitu.
What?
Basi bana ngoma kutoka, Babli alikuwa kuna vibe fulani hivi, yani ana vibe fulani hivi yani ya kukutia nguvu na kukutia morali. Basi akashangilia, akamind ile ngoma, akajua do hii imeniregesha wapi mjini.
Hii inarudisha game.
Hii ishaniregesha mjini. Ilivyokuwa hivyo akaniambia bana fanya hivi. Hii lazima tupige video.
Mwenyewe.
Nikamuuliza haya tupige video, pesa yatoka wapi? Akaniambia pesa tunaenda kwa mamako wewe.
Mamako wewe.
Mamangu mimi. Mimi kule naambiwa ninyoe.
Unyoe dread, uende kazi.
Wewe kisanga mzee.
Pesa inafaa kutoka kwa mama.
Noma. Kisanga. Mahali yupo mamangu bana, RIP.
Rest in peace mama man.
I miss you.
Mazee mimi nilikula mazee msosi fulani hapo, mother aliseti time fulani tulikuwa hapo Kibin.
Bana.
Hata siwezi sahau man.
Au sio? Bana, sasa mother tukampelekea ile ngoma. Nikamwambia mimi peke yangu siwezi kwenda, labda tuende na wewe. Babli akakubali, akasema twende. Tukapanga siku tukamcheki mother pale home. Zingo pale tukaingia fresh bana, ni vipi? Tukaingia tukakaa pale. Bana akaanza kwanza kuongea, alimchezea, hebu sikiza hii ngoma. Aliposikia tu pale mjukuu wa Masai na nyanya B, Shen's type, akaniambia, umemtaja mzee, umemtaja nyanyako, umemkumbuka.
Ehe.
Nikamwambia bana. Sasa hiyo kitu ndio ilifanya mother lainike.
Ay, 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 ay.
Unaona? Hiyo tu kumtaja babake, maana yake Masai ni babake, nyanya B ni mamake.
Ni babake. Ngoja, ngoja.
Unaona?
Si nyanya niambie.
Na nyanya B.
Yaani tumekuwa tukiimba huo, hakuna kitu hapo man.
Ndo siri sasa utamu wa muziki huo. Au si?
Unajua sisi, oe, hata mimi niko sure kuna watu oe, hii part ndo tunakata hii, au sio?
Yeah.
Oe, si nyanya niambie. Ni nyanya
Na nyanya bie.
na nyanya bie.
Na nyanya bie Shen's type. Sasa na nyanya bie Shen's type kwa sababu huyu babu yangu alikuwa akipenda kusema, akiongea alafu anapenda kusema hiyo Shen's type.
Chest type.
Shen's type. Sasa hiyo ni nikawa nimeweka yeye.
Umewataja sasa.
Hiyo ni yake, slogan yake yani. Akiongea alafu anamaliza na hiyo Shen's type. Unaona? Na mimi nimetajwa yeye. Unaona?
Basi tumekuwa tukiimba vitu zetu wa Kenya. Wa Kenya tumekuwa tukiimba vitu zetu. Nyanya niambie, Shen's type.
Au sio? Mazee. So extraordinary.
Extraordinary man.
Ndio maana kuna show kama hii na reveal vitu vile ambavyo vilikuwa vimejificha.
Mazee. Ehe. Mother sasa akasikia wazazi wake wametajwa.
Bana. Mother akasikia pale kumelainika,
Akakuwa soft kiasi. Bado lakini alikuwa hajalainika kabisa.
bado hatujamwambia kitu.
Hamjamwambia ni nini imewaleta.
Akasema, "Ngoma nzuri hii sasa, sahi umeimba hii. Hebu weka tena." Kajua basi.
Hapo kajua hata roho ilikuwa imetulia yani.
Hapo sasa nikaona naona ushindi kwa mbali, naona mwangaza.
Jamaa ashaanza kutoa, ulikuwa ushaanza kutoa ndulo wang.
Balaa alikuwa na, bana.
Wenye Madrid.
Unaona ninyoe fresh, nitafute shati nini, suruali za Tokyo zile za kupiga pasi.
Mazee shit. Tokyo.
Basi nilikuwa hivyo hiyo.
Madha akasema regelea.
Akaniambia regelea. Ikachezwa tena pale, akasikia akasema, "Hey, nzuri, sasa mwasemaje?" Babli sasa ndo akamwambia, bana mama, kijana amejaribu miaka mingi kweli, twajua, lakini hii
Ndio hii.
ndio hii, ile ilikuwa tutafuta ndio hii. Sasa ikabidi bana mtu anayeshoot video peke yake na tunaona zinaenda ni Luchi.
Luchi.
Wa wapi? Wa Calif Records.
California. Calif Records.
Sasa huyu Luchi wataka pesa fulani. Wakati huo tembo 15. Ambao tembo 15 ni kama kusema sahi 150,000.
Yeah. 150, 150,000.
Ni hela nyingi yani hiyo time.
Sana. Madha akasikia.
Sasa 15,000 itakuwaje? Hiyo pesa yote itatoka wapi? Mwataka mimi niwape pesa 15,000 mkafanyie? Akaambia Akaniambia da, Babli sasa hapo yuapewa majibu. Sasa wewe nendeni, wacha nifikirie hii maneno. Ikabidi basi poa, lakini tukakaa pale tukaendelea kupiga piga story story tu. Hii maneno niacheni nisikie. Sasa niacheni nisikie ile ngoma, akawa anaiplay play, namsikia anaiplay play.
Ukiwa kwa nyumba msikie uko huko.
Anaiplay play, anaona ah. Akawa anafurahishwa sana na ile part nimetaja mzee wake, nimetaja mama yake. Akasema kwa sababu Babli hapo hayuko sasa, kwa sababu umemtaja mzee hapa na umemtaja nyanya, nitatoa hiyo pesa. Do nilinunua, nilitoka Nduki hapo mpaka Ganjoni mzee. Manake wakati huo
Hakuna story za matatu, hutaki matatu mwanangu.
hakuna hata pikipiki, pesa hakuna nini, yani ni wewe.
Hakuna pikipiki, hakuna bajaji, hakuna ai, ai, ai.
Yani hiyo raha, yani hiyo energy nilikuwa nayo, yani nilitoka tu mbio mpaka studio huko namuonesha Babli, madha mazee amekubali.
Amekubali.
Sasa itakuwaje? Mshtue Luchi, panga kila kitu nini na nini na nini, fresh.
Hela iko.
Hela iko. Babli kweli akamshtua Luchi nini, akapanga siku ya kuja kila kitu. Nikamshtua Sharama. Sharama mwanangu, tuna video. Sasa tutafute scenario za kushuti. Tukaja town pale tuka Google Google nini, tukajua hapa Jumapili tunaweza pita pita tukafanya mambo vile kumefungwa fungwa.
Vile wako kuna fungwa fungwa mjini.
Since theme ni street hustler, tunataka vitu za street. Unaona, na maskani maskani moja mbili hapa na pale.
Katafuta Nguchi. Liona Nguchi.
Kamtafuta mtoto wa Bob Marley yule auze sura kidogo, au sio? Tukauza naye sura pale, na kulikuwa pia na mastaa wakati huo. Peter Adams ni star wa redio, alitokea pia kutupa support.
Wa redio.
Mankol zangu, Uncle Katembo, Uncle Mwagona, Uncle Shongoro walinisapoti, Uncle Sam, mabrother pia.
Hata mabrother.
Yani ilikuwa ni jambo kubwa kwa familia, unaona, haijawahi kuonekana, so ni kitu tofauti.
Yani waliaminia.
So familia nzima pia walitoka
Unakumbuka wakija Salangwenge, wakija Salambo kuja kuku intervention.
kuja kunipiga vita. Sasa wamekuja
Sasa wamekuja sasa kukusupport kwa sababu ulipata ile nyimbo ilikuwa na baraka tayari basi.
kuona,
Kama mama mwenyewe amekubali, mama mwenyewe ndo anaitolea hela.
unaona hapo.
Hiyo tayari ilikokotana, tayari ilikuwa na baraka. Alafu sasa Calif Records unajua Luchi ndo alikuwa ni kuongea Kenya mzima hiyo time, si ndio alikuwa anashoot kina Jua Kali, kina Nonini, kina wale madem, kina Ratatat, kina Pilipili, Jim Watt, Hata nanio anaitwaje huyu?
Kenya mzima, Kina Pilipili, kila yani watu kibao, Jim wote.
Mazee ameshoot watu kibao mazee.
Ameshoot watu kibao sana sana sana.
Ameshoot watu kibao.
Yani yeye ndo alikuwa kusema.
Sasa ndo amekuja, alikuja Mombasa.
Alikuja Mombasa for the first time, tunamleta Mombasa.
Hajai kanyaga Mombasa.
Unaona, hajawahi kanyaga Mombasa. Tunamleta Luchi for the first time.
Kazi imemtuma mbali.
Kazi imemleta Mombasa. Akija akilanda hapa akapata si tumepanga kila kitu. Tunajua tunataka kushoot nini, manake hii we cannot miss it. So yani tulitafuta kila kitu.
Kabisa.
Tukasema hapa hatuna ile inaitwaje ile crane. Lakini tunaweza improvise, tutafute nini?
Kiti kile cha kiwete kile.
Ah, kwisha.
Tukatafuta kiti cha kiwete kile, tukamtimua kiwete mmoja, tukampatia jiti mbili yake, kaa kando, tupe hichi kiti chako kwanza tushuti hapa nini na nini.
Chili hapa. Mjini tu.
Mjini tu una improvise. Mahali mziki vitu imetufanyisha mzee.
Wheelchair. Ah,
Unaona?
ya.
Tukamweka kando ule kiwete, kama kweli akakubali, pia yeye akawa ana enjoy. Unaona? Yani ilikuwa na baraka za kila mtu. Na mahali maandiko yanasema pia panapo umoja Mungu pia naye anaachilia nini? Baraka.
Baraka zake.
Basi hii ilikuwa na umoja mzuri. Tukafanya ile video. Fanya ile video, sikudanganyi, Kenya haikuwa iamini wala Hawakuwa ready.
Na hawakuwa ready.
Manake walitukataa.
Kitu inatoka Mombasa mazee.
Wakasema hawa si wa Kenya. Hawa ni watu wa South Africa. Unaona? Kwanza hizo rumors manake wametokea wapi, walikuwa wapi?
Bazee.
Hatujawahi wasikia. Sisi kumbuka tulikuwa tumehit tu Mombasa, Mombasa vinyimbo nyimbo tu.
Mombasa tulikuwa mastar.
Unaona?
Mastar, yani mastar mpaka malimo, mpaka sijui nini mataxi.
Unaona? Bwana. Bro, ili blow up mpaka sikuwahi amini. Yani ili blow up zaidi yetu sisi. Unajua ile ustaa unakuja mpaka unashindwa ku contain. Unashindwa sasa nafaa nikae vipi hapa kwenye hii kiti? Nafaa niongee vipi? Yani kumbe huyu mtu ananichukulia, yani unaingia mahali ofisi watu ukipita barabarani watu ile kidiamond sahi. Sasa ilikuwa sisi hiyo time.
Hiyo enzi man.
So ilikuwa kwa hivyo, ilikuwa kwa big time.
Alafu saa hiyo nikakumbuka vizuri. Oye, wacheni tuende maze break kidogo tunarudi. Kabla tujaendelea, shikilia tu hapo hapo, au sio eh?
Au sio? Au sio?
Haya.
Safi.
Expand. Explore. Experience. This is extra, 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 extraordinary.